Ropai Online TV, tuongee na barabara.
Naam, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, karibu kwenye kipindi cha Tuongee na Barabara, na jina langu ni Robert Kaswiza. Watu wengi wanaweza kujiuliza kwamba ni vipi barabara inaweza ikaongea, au mtu akatamani hata kuskip, yani kuruka asiendelee kuangalia. Lakini barabara inazungumza kupitia vibao. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, vibao vya barabarani vinazungumza na dereva muda wote anapokuwa anaendesha gari. Kwa mfano, mbele kuna kona kali, dereva atajuaje kama hajaongea na kibao? Kwa kibao kinamwambia dereva mbele kuna kona kali kushoto. Kwa hiyo hivyo ndivyo kuongea na barabara. Kwenye barabara kuna vibao vya aina tatu. Kuna kibao cha triangle cha pembe tatu, lakini vile vile kuna kibao cha duara, afu kuna kibao kimekatwa kama shilingi, na vyote vinakuwa na maana yake. Kwa mfano kibao cha pembe tatu kinaashiria kwamba ni onyo. Endapo utaona kibao cha pembe tatu kinakwambia kwamba ni onyo, kwa hiyo onyo ni onyo. Lakini ukiona kibao cha duara kinakwambia ni tahadhari, kwa hiyo chukua tahadhari, kuna hicho kitu kinaweza kutokea. Lakini sasa twende kwenye alama za barabarani.
Tuongee na barabara.
Ukikutana na kibao cha pembe tatu ambacho kimeonyesha mshale umeelekea kushoto kwa upande mmoja, ujue hicho kibao kinakwambia kwamba kuna kona upande wa kushoto. Lakini ukutana pia kimeonyesha kulia, kona kulia, hicho kibao pia kinakuwa kinakuashiria kwamba kuna kona kali kulia. Lakini ukikuta kuna barabara imeweka upande wa kushoto kona kona, ujue kuna barabara yenye kukatakata kona kali, yani kuna kona kali yenye kujikunja kunja upande wa kushoto. Vile vile kuta kimekuonyoshea kwamba ni kulia, ujue kwamba kuna kulia kwako kuna barabara ambapo imejikunja kunja. Hivyo unatakiwa uwe makini sana na kuzungumza na vibao. Lakini kama bado hujasoma pia ni vyema uende ukasome. Mimi nakupa zile sheria ambazo uweze tu kujua kwamba nikikutana na kibao hiki ujue kinamaanisha nini. Lakini kutana na kibao ambacho kimeandika, kimechorwa kimlima zaidi, kuna gari inapandisha, maana yake pale mbele kuna mlima. Yaani ujue kuna mlima mbele, lakini vile vile kutana kuna kibao cha vile vile ambacho kina gari lakini yenyewe inashuka, ujue kuna mbele kuna mporomoko. Lakini kumbuka kwamba kibao chochote kile kinakaa sio chini ya mita 50 mpaka eneo la tukio. Yaani kuanzia mita 100 mpaka mita 50 mpaka eneo la tukio. Kikipungua hizo, ikiwa ni mita 10 20, kile kimewekwa kimakosa. Sasa siwezi nikajua kwamba kinakuwa ni kwa nini kimewekwa, lakini endapo umekiona kiko jirani zaidi na eneo la tukio, unaweza ukakiripoti kwenye sehemu husika, wanaweza wakakifanyia kazi. Lakini sehemu kwenye barabara kuna kibao ambacho kimeandikwa kimekaa namna hii kama ambavyo utakuonyesha hapo kwenye skrini yako, kimekaa hivyo, ujue hiko kibao kinaashiria mbele kuna daraja. Lakini ukutana na kibao ambacho kimekaa namna hii kama huku kimeenda afu mbele ikapinda, maana yake barabara inaenda inapungua upande wa ule ambapo imekuelekezea. Hapo kuta kuna mistari miwili, lakini huku mmoja mwenda umepungua mbele kidogo, ujue inakwambia kwamba barabara inaenda inapungua upande wa kushoto. Au ukiona kimekaa upande wa kulia, kimechimba hivi, kimekata kidogo hivi na huu umenyooka vizuri, ujue barabara inaenda inapungua upande wa kulia. Kwa hivyo vyote barabara inakuwa inaweza ikazungumza na wewe wakati wote uendeshapo barabarani. Hivyo usisinzie dereva. Lakini kutana kuna barabara pia imeonyesha matuta matuta, inakuonyesha kwamba mbele kuna matuta, yani kuna zile bumps, matuta. Lakini vile vile ukutana na barabara kuna mtu lakini ameshika koleo, ujue kwamba mbele kuna shughuli zinaendelea za ujenzi wa barabara au ujenzi wa kitu kingine chochote ambacho kinakuwa kinakaribiana na barabara. Ukuta kuna sehemu kuna daraja, unaona kama vile kimto, lakini kuna kidaraja kimepanda hivi, ujue mbele kidogo kuna daraja ambalo linajifunga na kufunguka. Kwa hiyo unakuwa makini kwamba baada ya mita 50 kuna daraja la kufunga na kufungua, unakutana na alama kama hiyo ambayo nitakuonyesha hapa. Lakini yani unakuta kuna barabara lakini mbele inaonekana kama vile gari linadumbukia kwenye maji. Maana yake mbele kuna kingo, yani barabara inaisha, hamna uwezekano wa kuweza kuvuka pale mbele, yani kuna ukingo. Kwa hiyo jua kabisa kwamba baada ya mita 50 hilo tukio linaweza likatokea. Usiendelee kukanyaga mafuta, ila punguza mwendo, uangalie namna gani unaweza ukapita maeneo yale. Lakini eneo kama vile Kidrift, yani kuna kama vile ka mwinuko hivi, afu pale kuna maji, maana kuna daraja lile ambalo linapita na maji. Yani maji yanapita juu ya kile kidaraja. Viko vidaraja ambavyo vinatengenezwa ambavyo juu yake inakuwa maji yanapita. Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, leo nimekusomea hizo alama chati, ziko alama 178 na zingine zinazidi kuendelea kuwepo. Lakini nikwambie tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Ropai Online TV, ili upate taarifa na habari kama hizi, usisahau kusubscribe, kulike, share na comment Ropai Online TV. Karibu mpaka wakati mwingine. Mimi jina langu ni Robert Kaswiza, nyuma ya kamera yuko Adat. Karibu Ropai.
Ropai Online TV, tuongee na barabara.